Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia Snapchat, mwanadada Zari Boss Lady ameweza kuposti video mbalimbali ambazo zinamuonesha bwana akiwa anazungumza kwamba bwana sasa hivi wako na shoot reality show yao ya Young Famous and Africans season 3, ambako anadai kwamba kule kila siku anakuwa anakula mavitu ambayo yale ya kiwango cha juu. Unaona bwana, mavitu ambayo ni ya gharama kubwa, wanakula mavitu ambayo kiukweli kama wewe ni mtoto wa kimaskini kuvipata vile vitu inakuwa ni kazi. Unaona bwana, wanakula mapiza huko, wanakula masaladi, wanakula manini, unaona manyama. Lakini sasa Zari Boss Lady anasema anachoka kila siku kula hayo mavitu. Kwa hiyo sasa anadai akirudi nyumbani yeye bwana anajipikia zake vyakula vile simple vya Kiafrika, vile vyakula ambavyo unavipata kijijini kabisa. Unaona bwana, unavipata vile katika maeneo yale ya asili. Unaona bwana, na hapa unaweza kuona amepika zake ugali dagaa na cabbage. Unaona bwana, amepika zake ugali dagaa na cabbage, na anasema kwamba kiukweli ndo kitu ambacho anakipenda, alafu anakula ni enjoy kuliko vile ambavyo anashuti ile reality show yao, chakula ambacho anakula kinamchosha. Unaona bwana, kwa sababu vyakula hivyo unakuta sometime vina madhara mwilini, mafuta mengi na nini, unaona bwana. Lakini kama hivyo unaweza kuona hapo dagaa hii bwana haina hata nyanya hii. Nyanya ni ndogo sana, chupuchupu hii inaonekana. Vyakula fulani hivi ambavyo madaktari wanapendekeza zaidi, au sio? Tuangalie jamani hapo video ambazo kaweza kuziposti, alafu nitarudi kukusomea comment mbili tatu za watu wanasema nini. Lakini pia katika hizi video bwana ambazo naenda kukuwekea, kuna video nyingine hapa namuona Shakibu akiwa amembeba TIFFAH kama mwanae kabisa. Kwa hali ni nzuri huko, watoto pia wameshamzoea baba, kwa hiyo mambo ni shwari, mambo fresh kabisa, au sio? Tuangalie jamani hapo video.
Guys, as some of you know, we're shooting season 3 YFA, and we get served the most amazing food, the salads, the chicken, the nyama choma. But me coming home to this, bruh, I'm actually eating sitting down on the floor in this food. Nothing compares. Nothing. Like this. This is how I be eating, a little bit of that, a little bit of cabbage. Brown. Brown. After a long day, yes sir. Like, I don't want to lie, I'm not a foodie. I love food, but I'm not a foodie. Like, I can sit and eat and have breakfast and have lunch and have dinner. My family actually knows I eat once a day. I eat once a day. I'll have a milkshake in between or whatever. But just eating good food. Eating good food. I'm not talking about expensive food. I mean good food, like right now. That shit hits different, bruh. It does. I'm in my space. I'm just loving this. Guys, as some of you know, we're shooting season 3 YFA, and we get served the most amazing food, the salads, the chicken, the nyama choma. But me coming home to this, bruh, I'm actually eating sitting down on the floor in this food. Nothing compares. Nothing.
Like this. This is how I be eating, a little bit of that, a little bit of cabbage. Brown. Brown. After a long day, yes sir. Like, I don't want to lie, I'm not a foodie. I love food, but I'm not a foodie. Like, I can sit and eat and have breakfast and have lunch and have dinner. My family actually knows I eat once a day. I eat once a day. I'll have a milkshake in between. But just eating good food. Eating good food. I'm not talking about expensive food. I mean good food, like right now. That shit hits different, bruh. It does. I'm in my space. I'm just loving this. Guys, as some of you know, we're shooting season 3 YFA, and we get served the most amazing food, the salads, the chicken, the nyama choma. But me coming home to this, bruh, I'm actually eating sitting down on the floor in this food. Nothing compares. Nothing. Like this. This is how I be eating, a little bit of that, a little bit of cabbage. Brown. Brown.